Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Naibu wa Rais Mheshimiwa Kithure Kindiki sasa hivi yupo taabani. Kuna maandamano makubwa ambayo yamepangwa kufanyika siku ya leo kwenye ofisi yake kule jijini Nairobi. Baada ya ule uamuzi ambao ulitoka mahakamani ukitupilia mbali lile jopo la majaji watatu ambao waliteuliwa na Deputy Chief Justice Philomena Mwilu kusikiza petitions ambazo Rigathi Gachagua alikuwa amezipeleka mahakamani. Sasa wananchi wanamtaka huyu Kithure Kindiki aondoke ofisini kwa sababu yeye kuwa pale ni kinyume na sheria, na Rigathi Gachagua ndio anatambulikana kama naibu wa rais ambaye ni halali anayestahili kumiliki ile ofisi ya naibu wa rais. Siku ya leo tayari, watazamaji wangu, kuna maandamano ambayo yametangazwa, maandamano ambayo yataelekea hadi kwenye ofisi ya naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki kumfurusha na kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua anarudi ndani ya ile ofisi. Tayari sasa hivi, watazamaji wangu, kuna wasiwasi ambao umeanza kushuhudiwa kule jijini Nairobi, ambapo maofisa wa polisi wamefunga barabara zote ambazo zinaelekea kule Karen, kwenye makao makubwa ya naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Wanaogopa wananchi ambao huenda wakatafuta mbinu ya kuingia kule ndani wakiendeleza maandamano wakimshinikiza naibu wa rais Kithure Kindiki aweze kuondoka ama aweze kujiuzulu kutoka kwenye ile ofisi ya naibu wa rais. Kulingana na uamuzi ambao ulitolewa na mahakama, aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndiye ambaye anastahili kuwa ndani ya hii ofisi ya naibu wa rais hapa nchini Kenya. Farmers Party has announced a planned demonstration to the Deputy President's official residence in Karen on Tuesday to reinstall Rigathi Gachagua as Kenya's deputy president. This comes after the Court of Appeal overturned a previous ruling by Deputy Chief Justice Philomena Mwilu that had allowed a three-judge bench to hear a petition against Gachagua's October impeachment. Having recently exited President Ruto's Kenya Kwanza Alliance, the party wrote to General Inspector of Police Douglas Kanja requesting security for the peaceful protest. They say the move is to uphold the rule of law and defend the people's will, citing that Gachagua's 2022 election as Ruto's running mate. Na baada ya ile barua ambayo waliandika kwa Inspector Generali wa Polisi Douglas Kanja, sasa siku ya leo naye Police Commander kutoka kule jijini Nairobi George Seda amekuja na ujumbe tofauti sana, akisema ya kwamba ni marufuku haya maandamano kufanyika siku ya leo kwenye ofisi za naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki, na kwa hivyo hakuna mwananchi yoyote ambaye ataruhusiwa kufanya maandamano kule jijini Nairobi, hasa kule kwenye upande wa ofisi za Kithure Kindiki. Tayari sasa hivi, watazamaji wangu, mamia ya maofisa wa polisi ambao ni wa anti-riot police wako pale kwenye zile barabara ambazo zinaelekea kwenye makao ya Kithure Kindiki ili kuhakikisha kwamba hakuna mtu yoyote ambaye atapata nafasi ya kupenya kwa kuandamana kuingia kwenye ofisi za naibu wa rais. Nairobi Police Commander George Seda says that planned protests at the Deputy President's office residence in Karen will not be allowed, warning that anti-riot officers have been deployed along major routes to prevent any unauthorized movement. Watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali huenda ikashuhudiwa siku ya leo kule jijini Nairobi, ambapo hawa wanachama wa Farmers Party wanataka kumng'atua Kithure Kindiki kutoka kwenye ofisi yake siku ya leo kupitia kwa maandamano. Lakini nao kwa upande mwingine, watazamaji wangu, kama vile ambavyo nimewasomea hizo habari kutoka kwa police commander kutoka kule jijini Nairobi, ni kwamba pia na wao wamejiandaa kwa upande mwingine kuzuia maandamano yoyote ambayo yanamlenga kumng'atua naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki kwenye ofisi yake kule jijini Nairobi. Ni maandamano ya amani, lakini huenda kukashuhudiwa fujo, tear gas zikatumika, marisasi zikatumika, kwa sababu lile ni eneo ambalo limelindwa na ulinzi wa hali ya juu. Na ukiona huyu police commander anasema ni marufuku na hakuna maandamano yote ambayo yatashuhudiwa, inamaanisha basi huenda maofisa wa polisi wakatumia nguvu zaidi kukabiliana na waandamanaji ambao watadhubutu kuingia kwenye ofisi za Kithure Kindiki siku ya leo ili kumng'atua na kuondoka kwenye ile ofisi ya naibu wa rais. Watazamaji, nataka niwapatie fursa kidogo muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki, alafu tutaendelea. Lakini kwanza watazamaji wangu, na waomba muweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kazi siku ya kwanza, lakini tumepoteza miaka miwili tukizozana, tukivutana, tukipingana sisi wenyewe. Serikali haijipingi yenyewe, wenye kupinga serikali ni upinzani. Neguo kana teguo, eh? Kwa hivyo we are very focused on delivery of services to the people of Kenya, including the people of Nyandarua. Kuna watu wanataka tuingie siasa, tumekataa. Na sio ya kwamba tunaogopa. Wakati utafika tutamenyana. Kila mtu atoe record yake. Wewe Kindiki umekuwa deputy president 2.5 years. Barabara gani hapa Nyandarua umesukuma? Umesukuma masoko ngapi kajengwa hapa? Umesukuma shule ngapi zikajengwa? Si ndio? Ule mwingine na yeye ambiwe, hata wewe ulikuwa kitu fulani. Ulitusukumia barabara ngapi? Ulitusukumia stima ngapi? Maji miradi ngapi? Neguo kana teguo. So please, it is not that we don't know how to politic. We know. And we are better than some of the characters who are lecturing us every day. Ati kuna wengine wanafikiria hao peke yao ndio wanajua siasa. Wacha tukutane my friend huko mbele. Wataona moto. Wataona siku mrefu. Wataona siku mrefu. Yeah, lakini kwa sasa I am so focused, and our challenge tukiwa na waheshimiwa wenu, challenge yetu hii masoko tunajenga lazima ikamilike in the next 6 months. Mnajua ya kwamba kwa sababu vile uchumi ulikuwa, barabara zetu zilikwama kwa sababu hatukuwa na pesa ya kutosha ya kujenga barabara. Lakini Mungu naye ni nani? Vile uchumi umeanza kuimarika, nataka niwatangazie watu yangu ya Nyandarua.
Watazamaji, Kithure Kindiki amekuwa akishinikizwa ajiuzulu hasa kutoka kwenye upande wa upinzani kwa sababu yeye kuwa ndani ya ile ofisi ya naibu wa rais ni kinyume na sheria, ni kinyume na katiba baada ya ule uamuzi ambao ulitoka kule mahakamani. Lakini bado Kithure Kindiki hajaonekana kushtuliwa na huo uamuzi na bado anaendelea kufanya kazi ndani ya ile ofisi ya naibu wa rais ambayo kulingana na mahakama sasa hivi aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki ndio angekuwa kwenye ile ofisi mpaka hizi kesi dhidi yake ziweze kukamilishwa na ajiondoe kwenye ile ofisi rasmi. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na shinikizo ambalo linamkumba huyu naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki aweze kujiuzulu. Je, mnaona ni hatua gani muhimu ama mwafaka ambayo anastahili kuifanya ili kuepukana na maamuzi zaidi ambayo huenda yakamwathiri kutoka kule mahakamani? Na kabla sijatamatisha watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.